Kuanzia Oktoba 26 hadi Novemba 1 mwaka huu, wagombea wa ngazi mbalimbali za serikali za mitaa wametakiwa kujitokeza kuchukua fomu ya kutimiza zoezi hilo. Hayo ameyasema leo Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuwataka wananchi kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za serikali za mitaa. Pia amesema Novemba 27, 2024 wananchi wajitokeze kupiga kura kuchagua viongozi wanaowataka wao ambao watakuwa wawakilishi wao katika kutatua changamoto zilizopo katika maeneo yao.
Napenda kutoa rai kwa wananchi wenye sifa za kuchaguliwa kuwa viongozi wajitokeze kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria na haki yao ya kikanuni ya kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi huu unaokuja.
Mchengerwa amesema watu milioni 32.9 sawa na asilimia 94.8 wamejitokeza kujiandikisha mwaka huu ukilinganisha na mwaka 2019 ni sawa na asilimia 86 wamezidi kujitokeza kwa kuitikia wito wa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Milioni 31,282,331 wamejiandikisha kupiga kura. Hii ni sawa na asilimia 94.83 la lengo la kuandikisha watu milioni 32,987,579, ambapo wanaume ni takriban milioni 15,236,772 sawa na asilimia 48.71, na wanawake ni takriban milioni 16,045,559. Hii ni sawa na asilimia 51.29.
Aidha, ameongeza kuwa kuanzia leo Oktoba 21, 2024 wananchi wanatakiwa kujitokeza kuhakiki majina yao waliojiandikisha katika daftari la wapiga kura. Zoezi hilo litafanyika kwa muda wa siku 7. Habari hii imeandaliwa na Brigita Masaki na kusomwa na mimi Shonona Haji.